Fiti?
Yeah, iko better, iko better. So Europe iza Europe ikoaje?
Iko fiti. Mi hata ni sasa niko na homesick kiasi, but yeah, wase wa matata wanakuja next week. I think ni 19th, ni Monday ama Tuesday. Ama
Tuko homesick.
Oh, okay. 19th I think should be Tuesday because 22nd ni Friday. Yeah.
Mi kama si story yangu ya treatment ninge join pia, lakini yeah. So unakumbuka nilikutumia bili yangu nicheki ya OC. Actually hata ndo kitu nilikuwa nimejiuliza, nilikuwa nataka tuongelele. Sijui kama mimi ndo na feel hivyo peke yangu ama ni kila mtu.
Yeah. Yeah.
Ushaiona life as in kama mtu unaweza afford kitu ndio ngori inakuaga. Like for example, tuseme mi kaa issue ya meno sijai kuaga, ni kama sahii chokosh fulani anakuaga huko kwa street mazee, hygiene nini, hata sijui kama wana brushigi meno ama nini, but utaipata msee anaga ngori, but the moment msee akona, like ni kama unaweza afford kitu unajikuta uko na hiyo ngori ya hiyo kitu.
Yeah.
Sijui kama hata unaona msee kama, let's say msee kama Partey, niko sure venye alikuwa anachezaga huko magana gana alikuwa anapata manjari kama hizo, lakini sasa hivi anaweza afford sasa kama Arsenal anakaa hivyo season nzima. Sasa sijui kama mimi naonanga hiyo kitu. Ushai notice like ukiweza afford kitu unaanza kupata hizo mashida, sijui ni kwa nini.
I think ni nini. I'd peg it on the fact that if you are poor, you never go for medical checkups. Unacheki? So ukiwa chokosh katikati ya tao and you catch cancer, itakuumiza tu na udedi. You'll never know you had it. But if you can afford utaenda hosi uchekiwe, then you'll know. If you are poor na uko pahali kama ocha, most probably utakuwa na uko na kitu kaa cancer inaitanga chira. Unajua ile like, yeah, like it's a curse ama it's whatever.
Kas.
Unasikia huyu unajua kuna siku amekalia kitanda cha mamake. Nimefanya sasa ni mgonjwa, hii ni chira. So kumbe ni cancer ama ni diabetes ama ni whatever. So I feel like hizi vitu they happen to everyone. But nini, do we have lifestyle diseases? Of course we have. Like kuna hii video fulani, I think I shared it on Instagram. Ilikuwa video ya msee akikula nyama States, eh? Alafu ilikuwa zile medium rare. Unajua where like the meat is just blood.
It's raw, it's raw, it's raw na imeiva.
It's raw.
Yeah, oh no, katikati ni raw, then at just outside na crust ndio imeiva, yeah.
Acheki. Katikati ni raw alafu huku nje ime. Yeah, so watu kama hao, if this key animal has a disease, it's going to be passed to this person.
Yeah.
Nacheki. And it's just a cycle of whatever, whatever. So na feel ni kama lifestyle, of course, kuna lifestyle diseases, yes? And then kuna ile like you are poor and you can never go for the checkup, so you'll never know. So kuna hizo zile. So I think nini, machokosh, they go through hell, they just never know it. And of course, do they adapt? They adapt. So vitu kama baridi hazita affect vile zinatu affect. Unacheki?
Inaitangwa hard earned immunity.
Yes. So kuna hiyo nini.
Na hii ndio ilisaidia a lot of Africans during COVID.
Alafu ni hard sana chokosh apate diabetes. Why? Because lifestyle yake, the things they eat, unless it's ile type, inakuwaga type 1, ile inakuwaga hereditary. Unless it's hereditary, they won't catch the lifestyle one. Because ile you have to be active. Ni ukue chokosh, ukimbie, you have to move around. You can't be in one place the whole day. So you'll be very active. So yeah.
Unajua hata kuna wenye hulala kwa bypass jo. Unacheki hizi ma like
Nishaichekigi hiyo.
hizi ma overpass, eh?
Nishaicheki hata a whole family.
Partition zenye kuna msee anaishi ni kaa 10th floor.
Yes.
Unashangaa huyu msee hupanda tu hizo mapila za baro, alafu anaenda anakaa hapo juu. Imagine like lala hapo one week you get your feet.
Yeah. So anaitwa nini? Ni gani? Mutongoria. Mutongoria anashinda akiakisha nini alafu anaizima jo. Anakisha whatever alafu anaizima. So I don't know. Alafu kuna Wanati. Wanati pia amezima nini yake. So wacha tu go back to mse wa Europe. So mtu wa Europe, tuambie what's interesting is happening.
Haya.
Nini na happen Europe ile ni interesting?
Ah, sasa kuna kitu kingine tena ni interesting napenda nikuulize juu sasa inapenia. So ile time nilikuwa na hustle mapepa, inaitwaje?
Yeah.
Sitamtaja, but ni best yangu sana, like alikuwa anataka kuniokolea ile design ya tayari alikuwa ako sorted, akona dem na akona mtoi na akona dem mwingine mwenye amemkufia nini na akona do. So msee alikuwa anataka kunisukumia like huyo dem. So mimi nilikuwa najiweka kwa hiyo position mwafu. Sasa wewe unataka mapepa na kuna dem nimekuwa nikipiga But eventually kumbuke huyo dem atakuja kuwa mtu wako, wife wako, nini.
Yeah.
So kama ni unaweza kubali deal kaa hiyo, as in for the sake of mapepa, alafu in future ndakuta tu maboys na kujanga kejani na cheki, huyu dem mazee alikuwa mtu wangu, sasa hivi mwafu na nani nini nini, sijui unaonaje hapo.
Ai. So dem yako anachukuliwa na msee mwingine?
As in, mi sina mapepa, but huyu msee mwenye yeye amekaa huku sana, anajuana na watu na nini.
Yeah.
So kuna dem alikuwa amemdedi, but yeye haiko idhaa yake kwa yeye tayari ako sorted na ako na familia yake.
Yeah.
So the only way ilikuwa anipatie huyo dem, na akaniambia, "Selfmade, mimi nitakusaidia manzeni kujenga huyo dem as long as in future wewe juanga tu nilikuwa naipiga, sasa sijui kama utamind ama." So ndo nasema uko kwa situation kayo, uchukue dem alafu upate mapepa, alafu ushinde hiyo trauma uone.
Oh. Ai. Hiyo ina depend. Cheki. Mimi nakwambiaga jo kitu ingine jo. Ile kuna kitu inaitwa thug work. Mi thug work naitoka in any way possible jo. Hakuna vile pride yako itafanya, unajua? Kwa sababu sasa it's a matter of pride. Ni ile ushai watch hii movie inaitwa Pulp Fiction. Unakumbuka Marcellus? Marcellus?
Marcellus Wallace.
Yeah, Marcellus Wallace. So Marcellus Wallace tu ilikuwa raiyaa fulani, ni Ving Rhames play hiyo character. So kuna time jo Ving Rhames waga anasetiwa kale ka ball, ka sex ball kwa nini anafungwa hivi, anakuwa molested na raiyaa fulani, si ndio? So yeah, kuna ile time hiyo ni matunatsi nini fulani hapo, si ndio?
Naitwa Z.
So I remember kuna ile time alikuwa anabonga na Z ile akimwambia like that's pride fucking with you, eh? Kuna zile vitu
No, alikuwa abonga na character ya nani? Ya Bruce Willis.
yeah.
Akimwambia ile time atafeel kum double cross kwa boxing match. That's pride fucking with
So pride inaweza fanya, cause if you are going through it and you really want to move huku, unafaa tu kukubali huo dem tu ni hivyo, cause
you. Yeah. Yeah.
Mimi hiyo mimi niliacha. Juu sahi angekuwa anakujanga kwangu anaona bado actually leo kama kwangu, so ingekuwa inamaanisha angekuwa kama anacheki. Huyu mtu alikuwa mtu wangu kitambo jo. Sahi ako na hiyo ama haiwezi. Ngumu.
Yeah, but still kwangu ni hard. Mike ni aje?
Hey, poa buda, habari zenyu?
Ama kwa nataka tukuite engineer?
Poa poa.
Unajua, like
Ah, kwenda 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 kabisa.
You know, yeah.
Eh, mko fiti?
Yeah. So unaendeleaje jo?
Ah, we alright.
Asi tuko poa?
Mm-hmm.
Yeah. States kuko aje?
Tuko fiti, spring imeanza.
Yeah.
So weather imekuwa mzuri mzuri. Tunaweza tukatoka nje tupige raundi. Yeah, it was a little cold over the last couple of weeks.
Oh, okay. Na alafu Trump anaichukua ama haichukui?
Mm. Unpopular opinion, but personally unajua mi huwaga ni msee wa msee.
Yeah. Oh, okay.
Anachukua.
'Cause na feel
Anachukua.
ni kama Democrats wame mess up so much that voter turnout haitakuwa as high, si ndio?
Yes, wame mess up. That's first and foremost. Economy si poa. Economy, unajua kuna zile obvious indicators kama interest rates za nyumba ziko mbaya at all time high. Unapata kuna zile, as I said, the obvious indicators, unapata the number of openings per month za job zimeshuka, so that decreases the tax base.
Yeah.
Hizo si good measures. Alafu unapata the all time confidence in the government is also, it's at all time low.
Yeah.
So ukiangalia hizo vitu, unajua hii society wana consuming numbers sana, so anytime wanaona news to numbers zinaandikwa hapo, the numbers are going, it's a downward trend right now as we speak.
Yeah. Oh, okay. 'Cause but itakuwa really sad, like eventually nini, 'cause on one side you have Republicans who are in quotes racist, on the other side you have Democrats who like history yao na Wayahudi jo nashindwa nayo, but I think history ya Wayahudi haita change, hata Trump akiingia si haita change, si ndio?
Unajua Wayahudi ndio wana hold mabiashara za US.
Yeah.
Hollywood ni yao. I mean, hizo jina ukiangalia hata the big insurance companies, hizo jina za Rosenthal, hizo jina tu za Wayahudi. So for as long as they have the control of the economy, I mean, it's just like any other society.
Yeah.
Mwenye pesa has more say, gets to choose and decide how things are run. So itakuwa ngumu.
But wacha tu nini tucheki vile kutaenda. Huyu msee mwingine ni nani? Ni Ashola ama ni anaitwa nani je?
Ni Ashela, ni Ashela.
Ashola ni aje?
Country do yeah.
Poa sana, poa sana mafu.
Uko area gani? Tunakaa uko Kenya wewe.
Mi niko Mathare, niko Mathare North Area 4.
Okay, je, uko area ya Rapture eh?
Okay.
Niko area Rapture kabisa.
Oh, so umekuwa huko for how long?
Nimeishi mtaa zaidi mwaka wa 4.
Oh, okay. Na before hapo ulikuwa wapi?
Yeah. Nilikuwa naishi Muthama huko hivyo Waithaka.
Oh, Waithaka Masai za Dago.
Oh.
Kwa Dago nilikuwa nakaa huko hivyo. Nikapatanga kashughuli hizi maeria ndo nikahamia huku.
Oh.
Oh.
Muthama ni hiyo area ya Dagoretti High School.
Yeah.
Hizo maeria hapo hivyo unatoka Muthama ni dakika kidogo ukiingia Waithaka hapo down.
Naona.
Ukitoka so bado ile kona ya Ungwaro iko ile, ukitoka pale Precious Blood unapiga kona fulani ukiingia iko.
Ile kona fulani hapo Equity ya iko ya ni Kikuyu Road hivyo. Iko bado.
Oh, inaitwa Kikuyu. Alafu iko saizi siko smooth kabisa ama?
Nimekawia bila kupita huko tangu nitoke huko manze sijarudi rudi huko hivyo.
Yeah.
Nilishikika na Thika Road kabisa huko.
Oh, okay.
Eh, eh.
But naelewa 'cause I think the last time si tulienda Dago, yeah, and I don't think tushaenda Dago after.
Mm,
Tushaenda Dago after funeral ya Angel kweli? Kwa tukienda masai za Motoine.
Oh. Oh. Mi brother mother ameishi hapo for the longest time. Hapo Dago High School.
Also umekuwa ukishare.
Ukisonga tu mbele there was a Maono Estate, so somewhere there.
mm,
So alikuwa anaishi hapo. So mi Dago ni place nimeenda sana.
Okay.
Yeah.
Mwaga na story fulani.
But sikuenda nini siku proceed after All Saints. After hiyo service yake sikuenda na nyinyi hiyo side.
Okay. Mwaga na story ya Dago fulani, but I've never given it because I don't have all the facts.
Yeah.
And I need to get all the facts then one day nitawapati. It's a very interesting story, but I need to get the facts right. I don't want to give it enough. Nikuja hapa nianze kucorrect hapa ili happen hivi, hapa ili happen hivi. But it's tied to interesting thing, the 1982 coup. Yeah, it's a very interesting story, but itabidi niende ni confirm a few facts ocha, alafu one day nitapatia na hiyo story. Yeah.
Okay.
So hapo Brian Joma ni aje?
Iko poa sana. Sasa poa sana mwa.
Yeah, ni unakuwaga Texas eh?
Mimi ni wa Texas. Texas is my business.
Texas kuko aje?
Don't mess with Texas.
Yeah.
Hey, sawa tumeachana.
That's our slogan. Don't mess with Texas. Hapa utanyongwa. Hapo utanyongwa.
Nyinyi watu wa Trump, si ndio? Nyinyi nakuwaga guaranteed Trump anachukua hizo
Ah, tunangoja sana, tunangoja tu sana bro.
the collegiate.
Sleepy Joe atoke.
Yeah. Yeah, amekuwa akichoma.
Ya, hapo kicheza wanakunyonga bana bro. Hapa hawachelewi. Ya, nilikuwa nasikiza huyu jamaa mmoja, sijui alikuwa na self made, anasema alikuwa anataka kurushiwa demu na best yake.
Yeah, akaogopa ati best yake ashaipepeta better than he can ever pepeta it.
Bro, nilipatiwa hiyo through pass, kumbe mimi nadhania kumbe nilipatiwa jamaa ali hand over kila kitu, kumbe jamaa wanakulana tu chini ya maji. Hizo asai kubali.
Yeah. Oh, okay.
Bro, nadhania best yangu ndio shemeji, kumbe mimi ndio shemeji hapo bana. We, hizo vitu sasa jaribu.
But hiyo ina go back to Marcellus. Ilikuwa ni Marcellus Wallace. That's your pride fucking with you.
Yeah, that's a
Like,
Bro, I'll never try that one.
pride yeah.
Lakini Texas bana, Texas inakuanga wild kwa hizo matroopers.
Ah,
I was there for 14 months.
ziko lakini mimi siwezi ka trust mtu yeyote.
Oh, kuna tabia ingine ya Texas tu ya Kenya iko tu unique. But it's a unique scene, trust me. It is.
Yeah, oh.
Guys are going through it.
Yes, and yes they are.
Okay.
Sasa hiyo labda kama nataka tu kama nataka makaratasi unless apate makaratasi, lakini ni kusema ati wameachana, watu hawajaachana, wamechokana tu, hawajaachana.
Yeah. Okay.
Hata sasa
So nani tena? Maina ni aje?
Ni aje mwafu?
Hapo hapo umecheki leo niwe
Yana ni aje?
What up? Horo?
Haujatoa vitu tu socks twako toa UD, toa UDA.
yeah, hii raiyaa itoagi hizi socks za UDA.
Hii nimevaa, actually funny thing, nimevaa hizi socks kwa hii pod twice.
Yeah.
Na funny thing, ile time nimevaa ndio naonekana, so sijatoa to answer you.
Yeah. So nini, wacha ni ilikuwa ni both self-made na Brian Joma. Wacha ni waquotie Marcellus Wallace.
Yes.
So Marcellus Wallace alikuwa anasema, "The night of the fight you might feel a slight sting. That's pride fucking with you. Fuck pride. Pride only hurts, it never helps." Sawa. So we kubali tu kuwa semeji apepetwe tu.
Wacha ni heart bro. Wacha ni heart. Wacha hiyo pride in heart tu. Unajua bro, I'm a Luo na siwezi kukubali pride yangu ichezewe. Pride yangu iko huko.
Yeah. Unaogopa utaingia pale upate msee ile joke tuko nasema na kina Rapcha, ile msee na uodho na shindo, hajamaliza kutoka. He's still moving behind.
Namuza utatoka lini?
Utatoka lini? Yeah, utamaliza nini?
Bro, bro. Wewe unaweza entertain kana na watu wawili, watu wenye wanakulana na wanakuchocha venye waliachana.
Nye, I understand vile ni messed up.
Like I make sense, we are grown ups.
Yeah. So walikuwa na kuenjoy hivyo kwa nini? Ulikuwa unatafuta papers? Kwa sababu ulikuwa unatafuta papers?
Hapana, mimi sitafuti papers. Ilikuwa tu ni ile tu ni deo.
Yeah.
Jamaa nakuonyesha, mimi niko na papers zangu, everything I have it right.
Sasa Mwaf, mi point yangu
Nini udem, mwaf.
Yeah.
Udem ndiye alikuwa anataka papers, mimi nilikuwa nadai relationship. Lakini anakuja kugundua mimi nilidhani ni mabeshte, kumbe jamaa anakulana au ni girlfriend na boyfriend.
Oh.
Kila mtu ameamua enda hustle.
Alafu unajua
Boy ameamua enda hustle papers kivyake, dem akuja hustle kwangu.
lakini Brayo unajua ni serious, unajua kwa nini?
Aha.
Inamaanisha skill level ile msee imekutoa imeshinda yako. Kwa sababu unafaa kunyang'anya huyo msee dem yake. Yeah? Yeah, unajua vile semanga ukimchua domo match vizuri anafaa kuwa like this fire.
Yeah. Mwaf
Lakini
Yeah, lakini ni messed up.
mwaf.
Mwaf Texas iko tofauti boss, iko tofauti man.
Yeah.
Niliingia hapo nane na mwaka nene.
Ati?
Yeah.
Chenye?
Mwaf Texas kuna
Niliona chenye sifai kuona.
Oh, yeah, oh, nine, oh, uliona neno
Chenye.
Nane na mwaka nene.
makane.
Neno makni.
Yeah.
Oh, okay. Okay. Iza jo. Iza.
Yeah.
Mwaf, mi hata shida yangu hata ikuwa ya second, shida yangu nilikuwa na imagine, okay, sasa after umepata mapepa,
Yeah.
Yes, sikia huyu.
nilikuwa hiyo time sasa nilikuwa na pepa, after umepata pepa, ule msee bado ni best yako anashinda kujaga kwako, utaishi aje? Like ai, hata pride ni meze tu juu saizi ingekuwa tunaangaliana hivyo.
Mwaf, mwaf, mwaf.
Oh, okay. Yeah.
Unajua hapa Texas hapa hivi saizi si kwa ubaya, lakini kuna mademu mwenye ana hustle tu.
Yes.
Sasa huwezi ukajua hata nani ako genuine, nani ako alafu unajua Trump akuja atakuja kufagia watu yao makaratasi. So watu wako wasiwasi sasa hivi. Dem ako radhi afanye kila kitu, utajaribu kwa relationship, kumbe wewe ndio unajidate mwenyewe.
Oh, okay. We, alafu nini kuna msemo uliza swali fulani hapo ni Hanywera Joseph, ah? Ama ni Jose ameuliza story za Steve Simple Boy if he's okay. Yeah, umecheki, like I had to go and check. Steve Simple Boy alicollapse leo on stage akiwa 10 over 10, but mecheki nini Citizen wanasema iko sawa.
Eh.
Ah, this is scary bana.
Yeah, nimesikia kibonga nikawa umemkolo akabonga akasema ako fiti.
Scary sana. Yeah. Naweza kuwajua nini cause he looks fit.
Yeah.
He looks wow.
Imekuwa ni kitu abrupt juu hadi
Hii ni collapse.
Umecheki?
sijaelewa baada amecollapse.
Alafu umecheki si faking.
Like
Like umeona vile
Sawa, mwafu
labda
ameanguka.
natoka kiasi narudi.
kianxiety hapo pia, ndio.
Okay, poa poa. Hiyo ni scary jo considering ni msee anakaa
Mwaf ni watu mna performigi, si mtu hizo ma butterflies zinafanya mtu tu azirai pia.
Azizi. Hii I think yake ni two or two stories za blood flow, what lightheadedness.
Oh, okay. All right.
Yeah, alafu siku hizi unajua we don't take care of our bodies as much as we should, eh?
hii ni kuzima hii.
So these things can catch up with you. Like kuna vitu mu findigi I used to do kitambo comfortably that I can't do nowadays. Like ushaika tu chini, ushaisimama, ukaanza tu kuwave kichwa yako hivi.
Yeah.
You'd find like as a kid you could do that for long before hiyo kizunguzungu ikuaffect sana. Saizi ukidu hivi kidogo unakuwaga like unaanza kufeel like I need to sit down. Nacheki. So vile ile that famous saying of you don't Stop playing because you get old, you get old because you stop playing. It's a very true statement.
Yeah.
Like if you can hang on to that child side of you and just keep nining. Yeah. Jason Gallo amesema ni njaa na sicheki juu ya Steve Simple Boy, nacheka juu ya story ya nani? Unajua ile story ya GK Serikal.
GK. Serikali.
Ile msee alikuja Nairobi alitandikwa na njaa mpaka aka collapse.
Yeah.
Alafu hii story ilikuwa funny juu ya vile msee ali regain consciousness, alafu anampatia mahindi. Utanipatiaje mahindi John? Nimetoka like how am I supposed to chew?
Lakini alifungua tu macho hivi akauliza unataka nini?
Njaa.
Njaa. After kudishi akauliza kitu ingine.
Uja
Fair.
Fair.
Hey, arudi arudi arudi.
No,
That was such a
Ya pili ilikuwa fair jo.
GK ni neighbor yangu Ocha by the way.
Ati?
Eh.
GK ni neighbor yangu Ocha, eh.
Oh.
Eh.
Like that dude is funny. Kwanza akichapaga hizo ujinga zake za kijaka,
Yeah, it's yeah.
Mm.
yanakuwaga funny mbaya. Wacha tusalimie ni George. Ni George Agango.
Yeah.
Mm.
Yes.
It's new.
Niaje mwa.
Ni aje, ni aje?
Fiti sana.
Yeah.
Poa poa, uko area gani? Unakaa kwa ndai si ndio?
Niko Saudia bwana.
Uko Saudia?
Yeah.
Saudia kuko aje?
Bwana. Saudia uko fiti mazee.
Oh, okay. Umekaa uko for how long?
12 years sasa.
12 years.
12 years.
Okay.
Yeah.
So ushazoea hiyo heat?
Ah, kama kawa tu.
Oh, okay. 'Cause you know, one of the things lemushi ndago. So mtu acclimatizeaje to hiyo heat? 'Cause inafika hata 50 degrees Celsius ama?
Yeah, ufikaga but wajua most of the time kama iko juu watu wafanyi kazi, mnakaa indoors.
Oh, okay.
Alafu wajua gari kila mahali ndani ya rumu, kila mahali ni AC.
Yeah. Lakini vitu kama hizo fanya una appreciate Kenya, si ndio?
Haya.
Like the weather.
Ah, weather wise, yeah. Kenya kuko poa.
Si ndio?
Mm.
Like if our leaders were serious, tunakuwaga na weather fulani ile unaweza work 24/7 365, si ndio?
Yeah.
Hata hao jamaa wana admire weather yetu, lakini sasa hapa ni ile pesa tu inatuweka huko.
Yeah, so
Sasa February nilikuwa nyumbani bana, nimekuja Mombasa nikataka kuwaona, but unfortunately I never met you guys.
Yeah.
Oh, kureach out.
Oh, hiyo ni Feb. Si tulikuwa Mombasa eh?
I reached out. Yeah, that time you and Ian in Mombasa.
Zi, tulikuwa March
Yeah. Tulikuwa 29
Behind
29th.
29th, from 29th, yeah.
to
Eh.
Nilikuwa vacation that time.
that much.
Oh, ulikuwa hiyo time.
Yeah.
Ah, zi, maybe next time. Next time tunapatana.
Nilikuwa bwana.
Mm. Ah, iza, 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 iza.
Next time tutapatana jo.
Bana mazee, I appreciate bana, mnani keep busy kila wakati.
Yeah.
Asante, asante kwa kuwatch na kusikiza.
Mm.
Poa poa, nashukuru mazee.
Okay, poa poa.
Yeah.
Inshallah, inshallah.
Alafu acha nicheki.
Yeah.
Nani hapo? Atticus anasema Kenya's weather is amazing. Yes, inakuwaga amazing kabisa. Charles Ray anasema ni njaa. I actually hope ni njaa
Mm.
cause inaweza kuwa very sad ikiwa like it's an underlying medical condition, cause imenikumbusha kwa wase wako States.
Yeah.
Mnakumbuka ile time ya Shaka Hislop, eh? Shaka kwa watu watch futa. Mnakumbuka Shaka akicollapse?
Yeah.
Yeah, unajua Shaka Hislop?
Like,
Mm.
Like a former West Ham goalkeeper. He collapsed on air.
Mm. Mm.
Alikuwa anabonga tu hivi alafu he just went down.
Mwaf, Mwaf.
Yeah.
Hata Christian Eriksen pia.
Mi personally nikisikia venye Eric Omondi anaongeaga wasanii na mrichi kama ni ukweli, then inaweza kuwa ni njaa bro. Watu hawana kakitu. So you never know.
Ati?
Sidhani kama ni ugonjwa. Ah, jamaa wasanii hawana kakitu. Inaweza kuwa ni njaa.
Yeah, inaweza kuwa ni njaa.
Yeah, tunasema tuna hope.
Yeah, ndio nasema tuna hope ni njaa instead of an underlying medical condition.
Si condition ya
Nacheki.
Mm-hmm.
unaweza fika pale unaambiwa upige show bana, umepita hapo reception, mtu anakula hapo kanika fast food bana, wewe mwenyewe kwenye umetoka.
So
Wewe umetoka tu, kwenye umetoka ni fast tu ndio kuuka, hakuna food.
yeah. Yeah, najua hiyo nini alafu yeah, kuna hiyo, but still I think pia apart from that now kwa sisi wale tuko healthy tunafaa kuendaga for that full medical checkup.
Utakosaje collapse? Shit.
Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
And it's something that we rarely do because we all assume we are, sijua kuna kuwaga na ile like
Yeah. Mpaka ugonjeke ndio uende.
yes, it can't happen to me mentality. Unajua hivyo?
Mm.
Like sisi wote hata tukionaga msee iko na cancer, we never picture ourselves with cancer. We always assume this can never happen to me. That means we never go for checkups. That's why unasikia gati a lot of cancer cases could have been stopped, eh?
Yeah.
Ni vile they are discovered too late. Yeah.
Mm.
Like that's like one of the things nataka kufanya this year ni hiyo full medical. Last year tulienda just for blood work, eh?
Yeah, tulienda blood work.
Yeah, but hatukufanya hiyo full medical, yeah.
Yeah, just blood work, si ndio?
Yeah, tulifanya tu blood work peke yake.
More
Mm.
But it's good to just
ukipata hiyo scare.
Unacheki mof?
do the whole Ati?
Unacheki mof?
Yeah.
No wonder sisi hatuishi maisha marefu.
Yeah. Yeah, hatuishigi nini?
Yeah, unaona hawa Waarabu ama wazungu, they live long because hawa every 6 months, 3 months wanaenda for check up. Sisi ni mpaka tuwe wagonjwa
Yeah, ukuwe mgonjwa ndio uishie. Ubaki umecheki.
ndio tuishie.
So ni hiyo. Alafu pia tunakumbuka ile kitu like when we were having ile conversation tukihave na alikuwa anaitwa nani na Big Fish, nikimuenjoy nikimuuliza do you have life insurance, because another thing I think ile tuko nayo tulihave hii conversation kwa na Chege Majuice.
Mhm.
Ile Chege Majuice alikuwa anasema like if he was to encourage men to do anything would be that you have life insurance, unajua, especially if you have a family, if you have people who are dependent on you, because the fact that you'll never keep, unajua, at least easy like health insurance for example, lazima uende for a full medical checkup, unajuaga hivyo ndio ibaki
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
imekubalika, lazima uende for a full medical checkup. So hiyo ni important sana. Then ukishai have, if you can have life ama health insurance ni health insurance should be standard, si ndio?
Bro.
Alafu life insurance should be whatever. So mi niko hapa, yeah, niko hapa nikibonga ish na mi just naga hiyo health.
Kitu ali dispute ni education.
Alafu unajua mwaf
Yeah. Like yeah.
yote na boil tu wanadamu hatujipendi. Ushaigundua kuwa ni wakati ulikuwa hata na gari wewe ukiona light hapo kwa dashboard una worry, kimbia garage, kimbia wapi. Lakini sisi wenyewe ukigojeka hivyo unapiga kapana ndo alafu unasonga mbele.
Unaendelea tu na life. Sasa hiyo kumbe
But at the end of the day, by the time unajipeleka hosi bado umeisha na ni kitu yenye maybe ungesave.
'Cause ni hiyo kitu nashinanga ukihope si worse, I hope si worse.
Yeah, alafu
Yeah, si worse.
I hope si worse.
hata tukuja kwa insurance, kuna jamaa kuna nani jamaa ni challenge akaniambia gari yako siko nani iko na insurance eh, na wewe mwenyewe uko na insurance. Wewe jichukulia kama gari unajiendesha bila insurance ukicrash
Mm.
Una try tu kunini na ni
watu wenye wako nyuma unawaachaje?
ni
So ninachapiwe tu
I guess mwaf ina happen kama unapata msee amekuwa msick, kama amepelekwa OC, ndio inakam baadaye wanasema, "Hey, tungempeleka baadaye mapema tungerealize ugonjwa."
mapema.
Yeah.
So unapata kama kitu kama cancer iko stage 4 na mzae amesuffer, like tuseme kama ako na 10 years alikuwa anaumianga tu mahali fulani, but hakunanga ile serious, wanabuy tu madawa za ma painkillers hivi kiasi kiasi. So unapata baadaye wakati kitu imeshakuwa worse, haiwezi kuwa reversible tena, ndio hizo regrets zinaanzanga baadaye, like, hey, kumbe tungepeleka huyu jamaa mapema wamwangalie, unaona? So ina happen tu hii kujiangalia pia ni fiti, ile kwenda
Yeah.
Unapata
OC mapema every time tu.
ya, kama mtaani
Yeah, kuna kuka.
unapata mtu ni malaria nini. Sasa ameona signs za malaria anaenda kununua dawa ya malaria. So unauliza, I was there, nilikuwa Kenya, hata mimi nikapigwa hivi.
Hiyo self
Sasa wananiambia nikununulie dawa ya malaria. Nikauliza, mnajuaje kama nagonjeka na malaria ba? Nyinyi hamjanipima.
Inakuwaga self diagnosis, unajidiagnose haraka haraka hapo, unachukua ni nini cause
Unajua
Lakini hizo signs zinakaribiana hata ni na typhoid. So utajuaje which unagonjeka?
yeah.
Unaweza ukapiga tu dawa ya malaria.
Wacha tusalimie Stano. Stano ni aje?
Hapo poa Mof, vipi?
Stano jo, uko kwa darkness wewe mpaka uko area gani jo?
Toronto.
Uko Toronto jo. Huko si unataka kuniambia stima ni expire hivyo mpaka melanin yako ni mob kushinda yangu jo. Unaona Stano?
Yeah, simuoni.
Mimi naona tu meno peke yake jo.
Mi sioni. Naona tu,
Eh, hivyo ndo inafaa Morio.
naona silhouette.
Yeah jo, buda jo, tunaona tu silhouette jo.
Mhm.
Kwani bei ya stima ni wewe asha stima jo tukuone jo.
Lakini kama ana nguo zare tu.
Kama una nguo sana. I think Toronto kuna njeve ingine huwezi kaa tu ndethe. Lazima
Actually weather imebadilika tu recently, so nakajaribu tu.
Ile story ule madhali dedi. Nini ili happen?
Mhm.
U madhali dedi Mkenya? Because nyinyi mko on ground mnaweza kuwa mnaijua vizuri kutushinda.
Ah, pia sisi ni kaa tu nyinyi, but ile tunasikia ni sijui aliyekuwa nje, but unajua kuna kuwaga na ka process before ukuwe admitted, eh? So probably Kwako ka waiting time, unajua saa zingine wewe unaona ni kaa utashikwa kitu kaa hiyo.
Yeah.
So unakaa karibu na entrance ndo in case kakinuka unaondokea.
Oh. Yeah.
So
But in the process unaenda hapo umejicost life, eh?
ndio hiyo sasa. Unajua mtu akitoka mtaani aambiwagwi baridi huku vile iko.
Yeah, ni serious.
Mm.
So unapata
Na si ni both extremes, like during summer kukoaje? Pia si hot kushinda hata coast.
Kwanza kuna wakati kuna kwa gadi na heat waves, eh? Mnakuwa advised mkae tu mtaani. Yeah. So huku yani it's both extreme. Noma side zote, kukiwa winter noma, summer hata worse. But ukishakuwa huku uzoe zoe unapata manzeni afadhali hata winter juu unaweza vaa majale nini nini kuliko summer jo bro.
Oh. Yeah.
Unajua hao wazungu wanatembeaga uchi. We umetoka jo Kanairo kutembea uchi jo tricks.
Inakuwa ni tricky jo. Okay. Alafu kwa comments kuna Brighton Okoth anasema health insurance will come in handy. I just took NHIF last year and paid 2 years in advance. Eh? A few months later, I needed a surgery that cost 160,000 shillings. NHIF paid 130. That's good. That's good. When I hear such stuff, na mufrai.
Mm.
Najua.
Yeah.
So mi hata I think NHIF yangu niko a few months late jo. Mushinda nikisahau. I think nafaa kudo hiyo story ya nani. Si NHIF inakuwa gani? Ni so kobole ama walimeongeza?
Mm.
Ile kama uko unemployed ni so kobole, si ndio?
Yeah. Yeah.
Eh,
Punch, ni punch.
Fa kuilipa tu.
500.
I think itakuwa nikilipa look a whole year. Unaisahau.
Unajua ngori Kanairo ni nitagro kinapiga wasee, alafu unapata unalipia hiyo insurance hata kama ni songovo mazee, una keroma una nini. Ndio Njugusha alikuwa anasema kama uko na ni insurance na ukuage hata msiku unaweza enda usipe hata hiyo food ya wagonjwa. Juu kuna wasee ndio inakatwa inakatwa, so unaona sasa hivi ni Kanairo mambo imechemka, so tagro kinafanya pia watu waweze afford nini kupata hiyo, like mwananchi wa kawaida.
Yeah. Okay. Yeah, so kuna hiyo nini, kuna mtu mwingine tena nani ajiongea jo? I think kila mtu amebonga, si ndio?
Mm-hmm.
Yeah, so acha ni cheki time, nikucheki time. Yeah, tuko na like maybe another 22 minutes kabla tuishie Kajitombe. Watu wanataka to join. Alafu yeah, nani yuko na an interesting story anaweza tupatia in the meantime?
Alafu mbona msee akikuwa guilty, let's say story ya murder, mbona inasemwaga ni kinyongo na walitoanga hiyo penalty ni life imprisonment?
I think juu unajua, I think hatuja update. Nilisikia kwa the new constitution hii ya the promulgated constitution. Hiyo jina promulgation.
Yeah, promulgated.
Yeah, Mageuzi 2010.
Yeah, hiyo 2010 tuli outlaw death sentence. That's why kuna watu wanasema huu Grace Nzioka kuisema ama Nzioka the whatever the justice saying that was wrong. That apparently in our new constitution we don't have the death sentence.
Mm-hmm. Mm.
I don't know how true that is. Maybe kawe ni lawyer na unatusikiza saizi uzabaki umetuambia. Alafu ye Mike anasema jo iko nini lazima tupate NHIF, ati atasimamia NHIF ya nusu mwaka kwa sisi wawili tuendelee kufanya podcast.
Yeah. Ah, yeah, thanks, man.
So Mike, asante for you.
Yeah.
But hey, so I don't know how true is it? Kuna lawyer atuambie hii story. Is the death sentence still there? I also don't feel like a death sentence is like in the modern world saizi. Na feel kama ni bullshit. I'd rather you live and thug work than udedi.
Mm-hmm. Yeah, it's inakaa ni it's a softer, yeah, it's a softer verdict.
Like yeah, because we all die. Unajua, it's like alafu unajua
Yeah.
So so
I'm sure vile usemaga there's nothing new under the sun. I'm sure kuna msee an executioner who's killed someone today in the US and he himself died the same day. Hawezi kosa isha happen.
Mm-hmm. Yeah, yeah.
So yeah.
mwafu unachukia prison ukipatiwa death sentence ya unyongwe ama uko life imprisonment utachukua gani?
Of course nitachukua life because we all fear death.
Ai, bado uko life.
Unacheki. But sasa unajua the fear of death inakuaga till you die and then it ends immediately. Unajua hivyo?
Mm.
The fear of death ends immediately.
Yeah.
The minute umededi imeisha. Alafu Collins anasema High Court
Mwafu na ikakuwa ukajua nini?
Ukajua?
Ukajua vile ulikuwa unasema mwanzo hapo earlier on ati udedi alafu kute kuna life ingine.
Ah, mi nitajam mbaya jo.
Una jam.
Yeah, mi nitakuwa nime
Maybe we're better than this.
itakuwa better bana. Kuna kitu hey, hey.
Utakuwa ulichoma.
Naenda kule alafu nipate it's literally milk and honey is real. Naamka asubuhi na kunywa milk na honey. Ai zi bana. Mi nataka thigh ya kuku ile itaniletea cancerous effects.
So
Like I want that.
so Mwaf,
Yeah.
Sasa unaona mwafu
Yeah.
ijakuwa ni hapa Saudia Joy.
kuna
Ah, kisu kwa kisu mazee. Hawa wachezi na watu hawa.
Si ndio? Yeah, hachezi. Ni nini? Ni ile
Hawa wachezi, kichwa kinatoka.
decapitation, si ndio?
Eh, hapo kwa hapo hakuna cha sijui tena, ni live, kila mtu anaona openly.
Kuna kuwaga nayo siku inakuwaga na Friday after salama.
On a Friday, after Salah
Yeah, unasikia hiyo kwa streets jo.
unawekwa tu na open space, wanakata hapo.
Yeah. Raia inakuja na yeah, msuku
Jamaa kuja na kisu bana. Eh,
waga ni kisu ama ni guillotine? Ni kisu?
ni kisu, sword.
Oh, huko jo.
Haitaki mwili bana, once shwa, kichwa kando, mwili kando.
Yeah, hiyo ni hiyo country waga serious jo. Lakini hakuna appeal.
Appeal huku, huku kesi zao sio kama zetu huko.
So ukishapatikana guilty ni hivyo. Ni wewe unaenda.
Hapa yani hakuna cha appeal wala nini, yani ni immediately.
Oh, okay. Alafu
Na sasa kama mtu ni innocent,
si umeenda tu hivyo tu.
Innocent hiyo baadaye, after date vile mwafu anasema hiyo la
Yeah, unajipata huko kwa pearly gates.
unapata after life, after life.
Yeah.
life after. Sasa utajua mbele mbele huko,
Yeah, so unajulia huko mbele. So unajua at least kama uko innocent una hope there's another life huko ndio uendelee. Kama uko guilty
Bro,
yani hapo
uko like oops.
hakuna vitu kama hizo, hakuna vitu kama ati another life. Hiyo vitu ni kusoften tu, ni ego za watu, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah, najua. I think it's very scary.
ndo unaambiwa unaona hizi sehemu usipate shida na makarao,
Yeah.
always be on the safe side.
Okay, wacha
Hawa jamaa wachezi.
tubonge na Mr. Charles the Owl. Charles Bundi ni aje?
Sema mwafu.
Wewe na uko States, hiyo si ni ndai? Unaona ka place kuna jua.
Ya niko kazi, niko Texas hapa Dallas.
Oh, ni aje buda?
Ya, niko poa. Ni ile huwa na join tu online, huwa si join live but like niko huko na huwa na watch kila siku.
Oh, si umesikia na vile jina tumekupatia jina jo Charles the Owl. Si Bundi waga owl ama?
We, mimi ni Charles Ray, wachana na kuniita Owl.
Hiyo gani iko nini? We give you the nickname. Wewe unaipokea tu roho safi. Yeah, so umekuwa Texas miaka ngapi?
Eh, hii mambo ime kama 10 years.
Oh, 10 years eh. Uliendaje? Kusoma? Job?
Kusoma nilisoma Kenya. So tuseme tangu 2010 nimekuwa huku.
Yeah. Oh, nini green card ama?
Yeah, nili green card, nili apply tu once nikafaulu one time. Tangu hiyo time niko tu Texas.
Yeah. Oh, kwanza unasema haurudiki Kenya jo? Unasema tu tangu hiyo time niko tu. Ama ukuja
Last time yenye nilikuwa Kenya ilikuwa 2018.
Oh, 2018 eh?
But like yeah, but nitakuja this year nadhani, yeah.
Oh, 'cause hata kuna hii story naweza taka kusikia comment yenyu especially nyi watatu. By nyi watatu namaanisha Charles, nani tena jo, Brian na pia Mike. Nani tena yuko States hapa?
Yeah.
Hata pia I think hata nini Iza jo George ukiwa Saudi jo tunajua wivu si mbaya sana kwako. But mlicheki story, kulikuwa na hii story nani alipatiana, huyu boy wa the Kenyan American Home. Mlicheki hiyo story ile there's a certain Kenyan who came based in America, came to Kenya and went for dinner at the auntie's place, alafu the auntie akaenda up amempoison. Mlisikia story?
Yeah, mimi nilisikia.
Yeah, 'cause ati huyo boy alikuwa amesaidia familia yake, like the whole family mpaka huyo auntie yake, but the aunt was so jealous.
Yeah.
So mkisikia story kaa hiyo bado unaenda to place na unakula sembe na peace ama ukiinvitiwa lunch unaogopa.
Hiyo nachorea bwana. Huwezi kajia, unaweza enda. Unaweza enda enda.
Mwaf,
Yeah.
mi personally mi huenda mtaani kila mwaka. Hata naweza enda mara mbili. So kenye mi hufanya kama sijadishi home, I rather nikunywe tu. Mi ni msee ma energy drink. Bora nikunywe kama Monster ama ni chochote soda yote tu mpaka nifike mtaani tena.
Yeah.
Yeah, just as a precaution because mimi my uncle amai kuwa poisoned pia nyumbani.
Okay, 'cause
That's why I don't take it lightly.
yeah.
Oh.
Yeye ilikuwa ni madhake ni wa hapa hivi na budake alikuwa Mkenya. So yeye alikuwa amekaa hapa hivi, akaenda tu kwa for the ni, yani for the first time ile kuenda kutembea tu na wife. Ai, wife alirudi peke yake, bro.
Oh, kuna msana tuambia kuwa video yetu ina lag. I don't know why lagging. Poleni. Poleni kama video ina lag because we are not.
Nafikiri network ya msee, video iko poa.
Hey, yetu pia iko poa. Ai nini? Okay.
Yeah, iko poa,
Ya yenyu iko poa, iko poa.
So
nadhani network yake.
Sasa iko sawa,
okay.
Ni network yake.
ilikuwa na lag lag, but iko sawa.
Yeah, alafu so nilikuwa nasema hivi, I think for wase kama nyinyi mkikuja huku, of course one of the precautions you can take is if there is a bowl and we are all serving from the same bowl, then we are safe. Lakini kama unaniletea chakula ati, oh, umetoka majuu, enjoy, iko like, hey, buda jozi.
Ati yako ni special. Yeah.
Like I don't want any special
Yeah.
Mm.
food.
Mm.
Let's eat together. Ama hiyo time ndo natafuta kale kamtoi kadogo ko, daddy, daddy. Kuja
Mnakula wote.
ukiona daddy anastopishwa.
Sasa una
Unajua.
Hiyo unaacha usikule.
Maf, hii story ile happened 20 2020, nilikuwa home Ocha.
Hiyo story ya US, eh?
As in ina relate hivyo. Kuna boys fulani, ni boy tulikuwa tumegrow naye home. Sasa boy alikuja akajoin NYS hapa.
Oh, okay.
Sasa kijana bana akakuja home 2020 I guess tu, hiyo time ya COVID. Sasa jamaa akaenda kuona auntie yake manzi. Yeye kwenda kucheck hapa tu Kenya, home ni huko Bungoma.
Ya hapa tu Kenya tu. After kujoin NYS.
Amejoin NYS, amepelekwa college, sasa amefunga amekam.
Yeah.
Yeye ameenda kucheki auntie yake man, kidogo kidogo hivi, hiyo ilikuwa ni weekend on Saturday, Sunday, Monday tunapata story manzi ati boys amededi. Tukaenda kufuatilia, unajua sasa tumeenda kwa kina kijana, ikabidi wameenda OC kufanyiwa postmortem. Postmortem kufanyika man, wanapata the last meal alikuwa amekula man, ile alikuwa amekula kwa auntie yake.
Rat poison.
So story alikuwa amepewa poison kwa food alikuwa amepewa. Sasa ndo story ikatokea baadaye, like wakati boys alikuwa anataka kukula na mtu huyo huyo auntie yake. Auntie yake alikuwa anashinda amekataa, wewe hapana, wewe toka, hii chakula ni ya mgeni.
Yeah, mi hakuna chakula mgeni jo.
So boy so boy akaendanga tu hivyo solo manzi. Tukampotezanga tu hivyo.
Mi I think hiyo sasa ni ile mnafaa, wase mko majuu mnafaa ku come up na zile unajua kijaka kuna kuwaga na jina inaitwa toko. Toko ni kujipakulia. So inafaa kuona tu, unajua in America people the food is kept together and everyone has to do their own toko.
Mm.
Yeah, like tuache tuweke hapo sisi.
Mm. Mm.
Mushindwa jo, humans wanakuwaga watu ajabu sana. Like now if you poison someone, what do you benefit from that?
Cheki mimi naweza kupatia mfano wangu mwafu.
Unajua like
Mi ocha nimefuga mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku.
Yeah.
Bana zilikufa tu at once. Zote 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 zote.
Oh, msee aliamua tu kuzidedisha.
Tulivyomleta veterinary alipokuja cheka akasema zote zimekuwa poisoned. Na wenye wametupa round ni hela.
Oh, okay. Yeah.
Sasa who else atakuwa ameziwa?
Yeah.
Ni komwi. Dua wote waende kajitombe bana. Kila mtu akae kivyake bana.
Yeah, inafika hiyo level. Na huyo ni mtu hawezi trust. Akikupikia chakula mtu kaa huyo anajua hawezi kula.
Na imagine wakiwa na shida unawasaidia. Any contribution ikitoka kule ocha lazima tutatoa do. Then unataka kuprogress, someone brings you down. Ni waende wakajitombe bana, potelea mbali sasa hii.
Yeah, inabidi jo. Yeah. Kila mtu na mzigo wake jo. Yeah, ni ile kama Yesu ameamua.
Kila mtu na mzigo wake sasa.
Kama Yesu ameamua kukutest, who am I?
Mwafu mi waliniibia, mi walichukua passport yangu na residence permit mazao wakaficha bana.
Maf.
Na after nimeacha mapepa nimekuja wakaficha man.
Oh.
Yaani nikakaa hivyo nikaanza tena process nyingine. Though I think mwenye alichukua kaficha alikuwa anadhani sita travel tena.
Yeah.
But yeah, nilienda kwa embassy ni nini but nashindwa maze passport jo na residence unachukua inakusaidia nini? Hata huwezi chemsha ukule, huwezi uza.
Si ni ile kama if I can't ni like we hiyo ni Kenya, si ndio?
Hiyo ni huko ama hapa Kenya?
Hapana Kenya, si nilikuwa nimekaa Kenya wakaiba wakaficha.
Kode.
Yeah, Ian, ni yule mtu ameamua like we have to all reside in this republic of Thagruok.
Okay.
Like kila mtu kaa najitagore lazima pia ujitagore jo.
Like huu unaenda wapi? As who? Yeah. Kwani unatuacha?
Yeah, kwa nini watu
Wakenya wanakuanga na hiyo view.
Mwaf, mwaf, mwaf.
Yeah.
Kuna kitu ingine pia inatokeanga hivi, unapata mmekaa vizuri. Mi my number one policy yenye huwa nasema Huwa nasema at least lazima ni make sure tu before niende airport lazima nimwage kila kitu kwa kitanda ni pack tena because hauwezi ukajua mtu anaweza kuwa amesunda kitu kwa bag yako.
Oh, yeah, anaweza kuwekea.
Ama hata mtu akuwa na kaunga tu, si unajua unga aipake tu hapo.
Yeah.
Unajua akifika airport watakuuza tu wewe ulipack. Ukishasema ni wewe alafu waende nini wafanye hivyo alafu wapate chochote, you'll be responsible for that.
Yeah.
Mm. Kuna
Alafu
So ni kutake tu
mse
kitu funny, hawezi sema ati hata useme si ulipack, bado uko kwa shida jo.
precautions tu. Uko kwa shida.
Yeah, like hakuna hawezi nini.
Yeah. Kuna mse ametoka
I think ni that level.
Unaona mwaf.
yeah.
Yeah.
Unaona juzi juzi kuna nini, nilikuwa mtaani. Sasa unajua ile nini, ile best yangu atakwambia tu ah, nina vitu fulani kutoka rela wangu sasa atakupatia uniletee. Nikakuwa curious kuangalia kupata napata ni hizi madawa zetu za kuongeza nguvu. Sasa nilikuwa airport manza fulani hapa anaangalia, ilikuwa JKIA.
Yeah.
Anauliza kijana mdogo, manza kutumia hizi.
Yeah. Shit.
Ashina kuna heraje, nikamwambia niachane bana, kuna shida.
Oh shit jo.
So unapata hivyo mtu anaweza kupatia sasa vitu zenye hazihitajiki kutravel nazo, unaona?
Yeah.
So kama hauku umerepack hautajua, utakuwa tu wewe utadhania uko innocent but hapo watakuuza tu, are you the one who packed it?
Raia za kuwekea njaga alafu sasa unaenda country ka China. Unajua China njaga ni death.
Yeah.
Yeah, ni death.
Most hata si njaga, unajua hizi cough syrup ziko Kenya.
Yeah, jo.
Kenya kuna, we have a bunch of things we use that are extremely regulated in the States.
Yeah.
Kuna hizi cough syrup, kuna zingine ziko na hiyo chemical inaitwa codeine.
Codeine. Yeah.
Mm.
Hiyo ukiingia nao hapa hivi mazee, hiyo unaingia, unashikwa. Na watu pita nazo cause inakulalisha poa, ni ile ukimeza unalala fiti, lakini by any stroke of luck, yani tu sikio ndio
Oh, okay. Upatikane.
Yeah, so use assume ati juu mtu amekuletea parcel, hatu unabeba tu unaiweka venye.
usimamishwe.
Fungua kwa mtiaji, fungua tu kwa curious uone ni nini. You never know.
Yeah, uone ni nini. Hey, but wow.
Yeah.
Yeah, because you can never like don't be too trusting, and it's very sad.
No.
It's very sad that we don't have to be too trusting, but that's the nini. That's the life that we live.
Kuna mse sijui alikosa.
Sache jira pigonga pata majani unapata wanakatanga hivi na siza waswap waone. Sasa niambie umebeba vitu hazieleweki utaambiana nini hapo?
Yeah. Yeah, I guess hiyo ndio kitu ya kufanya, like you have to pack your own stuff.
Kwa tu mtiaji, kwa tu mtiaji, wewe funguanisha hizo vitu angalie ni nini.
Yeah. Yeah, alafu I think basi kama unaishi kwa place ya msee na unini, afadhali the night before uishi ulale kwa hoteli ndio uweze kupack.
Take to Airbnb. Take Airbnb ba.
Yeah, pack your own things, make sure kila kitu iko sawa, especially kama unaenda place ka States, you can do unajua zinaitwa ni football numbers, eh?
Mm.
Na kama unaenda akina Singapore, hiyo ni death, unajua.
Yeah.
So lazima hawezi trust wasee.
Ah, kisu.
I don't know what makes people that jealous, but unajua that's the reality.
Chukua tu Airbnb itakusave a lot.
Yeah, itakusave sana. Na chikimse wetu yuko hapa jo. Chucho Manchis Oliver Mwang'ombe alikuwa sema Africa ni ile place ya crabs. Yes, crabs in a barrel. Yeah, tunakuwaga watu jo. Tunakuwaga then nani tena alikuwa hapa. But that's the life tuna live. So as long as you play safe, just know you can't trust everyone. And yeah, kuna hiyo hata nini muangalia, kuna time muangalia ile visa ya state jo. Waje kipata mtiaji anakata tu hiyo page moja.
Oh, unaangalianga hiyo page.
Yeah, muangaliaga ma time, of course kijani najua iko safe, but kuna kuwaga na hiyo like this is all na ni tu nikamtiaji kuikata, and then all of a sudden there is no it's just ridiculous,
But you never know.
Mwaf,
man.
You know, kuna mse alikuwa anaenda huko majuu and then akafika pale kwa ni border patrol or something,
tangu hiyo day na
Yeah.
and then there's something he lacked. I don't know kama ni true or anything. Then akaambiwa it's okay, you just go back and come with it next time.
Yeah.
Kumbe ni mse alimtenda those documents alikuwa ameficha akiwa huku Kenya. Mse alirudi Kenya akaget hiyo document akaipeleka police station. Ilikuwa inalala police station, you guy.
Oh, okay.
Hizo makaratasi zake. Alafu akaenda akarent. Akarent hata hakuambia ni nini anatafuta, alienda akaitafuta tu njia yake poa, akadoze huko, akapeleka documents zake polisi, akamwambia mi nitaikujia at this point at this date. Unaona? So time yake ya kutravel aliendea huko asubuhi, akienda hapo na taxi ndio akaishia.
Watu.
'Cause nacheki hapa, wacha tuende kwa comments kadhaa.
Mm.
Lois ametujoin. Hata mchiki hata Tila Wanjiru. Kuna mtu alikuwa ametuenjoy leo, kuna madem hapa. I think the only dem alikuwa ni Ann Maina jo. Oh, dem mwingine alikuwa ametuhepa. So Lois anasema siku ya kusafiri hata wasijue na mambo ya kukubali mtu akuletee mizigo airport usiwahi kubali.
Mhm.
Yes, that's true.
Yeah.
Unapata kuna mtu anatry kukumess.
That's true.
See the same thing, I think tushai have hii discussion hapa kwa Iko Nini tukisema never ever talk to strangers on a plane. Inaweza turn very ugly.
Mm.
Yes, you can talk to a stranger, but usiwasaidie na chochote. Like ile like, oh no, I'm a stranger, like, help me with my bag. I have too many bags, you don't have a bag. Hey, ile umepatiwa jo imejaza kokaina. Jo.
Yeah, yeah.
Hey, hey, azi.
Hata airport za hapo watu wenye wana travel wanagundua ukiacha tu your bag unattended. Niliona nikikuwa Qatar.
Yeah. Yeah.
Ama security wanakuja wana type your place na yellow tape because hawajui ni ya nani. So mi yangu I prefer niende na hata kwa choo. You can't risk man.
Yeah.
Huwezi ukajua nini.
But kuna hiyo story sasa nini niki expound on hii story ya kutalk to strangers. Kuna dem fulani Mnigeria ndiye alipatia na hii story that she was on a plane to Dubai, si ndio?
Mhm.
And then there was an old woman seated next to her, like a woman in her 60s or 70s, yes? Then the old woman struck a conversation na yeye.
Yeah.
So akaongea, akaongea, and then with time the woman stopped referring her to her na akitumia jina yake, akaanza kumuita my daughter. So like, oh, my daughter, no, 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 thank you my daughter. Then wakienda kushuka plane, huu mother akasema ana need help with her bags. Then Mnigeria mwingine on a different seat akamwambia, z, don't help out, si ndio?
Mhm.
So udem akakataa, akasema like, ah, mi siwezi kusaidia. But ile time akistrike conversation, udem alimuuliza like, what's your name? Huu mother aliuliza udem.
Mhm.
So udem akapatiana jina yake. So vile walishuka Dubai, si unajua of course pale jo, ule mother anatembea hivi, what's the next thing anaona?
Mhm.
Madogi. I don't know, sijaenda Dubai, so I don't know how true this is, but I think this is what she said. Zile masniffer dogs, eh? So of course huyu mother na drugs akapanic. After kupanic, what happens is they can see she started running away.
Mm.
Akianza kuhepa, madogi zikamhepa, akashikwa. Akishikwa anaanza, oh, that's my daughter. Ule dem iko like, mi sikujui jo. Anamuita na jina yake ya kwanza.
Mhm.
So the kitu ilihelp huyu dem ni alimuuliza, what's my second name?
Mhm.
Nacheki huu mother ajui. Nauliza, ujuaji haujui jina mtoi wako ni nini?
Mm. Yeah.
And that's what saved her. But with all this is being a good Samaritan in 2024 can be very dangerous. So kuwa tu mtiaji, like ukienda place ka airport, bonda, like usikuwe best na mtu, mtu asikuachie, oh, just check my bag, I want to go here. No, wewe enda na bag yako, ukibidi upanguze rasa na bag, panguza rasa na mimi sikusaidii.
Unakuwa Samaritan 2024. Hii si enzi za mapunda bana. Masamaritan walikuwa enzi za mapunda.
Yeah, utajipata jela jo. Alafu life haikuwagi fair, unacheki, like if life was fair, yeah.
Mwafu, alafu apart from vitu dangerous, pia vitu za maajabu.
So
In case ukafanya interview na Matata, uliza Richi. Yeye naye ilikuwa ni rela. Alikuwa na deliver kitu ale ape aende nayo Norway mazee. Jamaa kuletewa ilikuwa modhokoi kwa gunia bana.
Oh, okay.
Mazee, hebu imagine hata kama ni off bana. Ilibidi alibebana nayo lakini ndio inachoma. Umebebana na modhokoi kwa gunia mazee, inachoma sana.
But wa hiyo ni nini jo?
Maf, mimi nimeingia kakitu hapo kidogo.
Wacha at least nachiki best yetu hajapata bilharzia. So Mr Bilharzia ni aje jo?
Jamaa bilhaq.
Code Papi.
Ni aje, ni aje?
Lilongwe kuko aje?
Niko poa lakini nisharudi, niko nai.
Uko nai saizi?
Eh, niko nai.
Oh, I hope uko kwa boda ulichekiwa jo. Sikuwa umetuletea bilharzia jo buda.
Ah, sina, niko safe.
So umekuja holiday, umekuja leave, nini na happen?
Ah, ni kama kiholiday hivi nikipush majob zingine niko nazo huku. Najua mi ni modo wa nyumba, lazima tu hustle.
Mm.
Kupumzika ni kwa kaburi.
Oh, so place kama Lilongwe, hiyo place ukishia hiyo si mtu ajaligi ile hata ukitravel hauogopi kwa hakuna mtu anaku yuko jealous ama. Yeah?
Actually ulizi utarudi lini?
Hawataona shughuli, urudi usirudi, shauri yako.
Yeah. Kwa sababu unajua hiyo country kaa hiyo, I think hata ukifeel sana atakuwa jealous.
Unafaa kuwapatia hizo stories za unajua kule kuna ugonjwa wa bilharzia. Mpaka wase wanatulia. But still pia
Lakini wameheshimu Kenya sana juu wakisikia kwanza umetoka Kenya wanaona manze ni kaa umetoka majuu bwana.
Oh, so wase wa Malawi? Oh, okay. Malawians. Okay.
Malawians.
But
Watu wa Lilongwe.
Nilikuwa nasoma hapa hivi story ya Joey.
yeah. Yeah.
I guess the reason why anapush sana atolewe hii death sentence ni juu court of appeal ili reduce the life imprisonment to 30 years.
Oh, okay.
So death sentence ndio iliachwa sasa until someone dies. So I guess the reason why anaenda sasa atakuappeal kupush probably for life imprisonment juu nini yake imekaa up to 30 years.
Yeah, also Oh, okay.
Na ilisetiwa time ya unye
So unajuaga after Oh, so unaona at least hata uki lose youth yako, you can still enjoy some days before.
2015.
Sasa kama ni 30 years ata sub 15 ama 30, like wanahesabu siku
Ni 30, ni
Hiyo ni
na mchana.
30.
30 years.
Hiyo life ni 30 jo.
Eh,
Hiyo
Hiyo ni 30.
so 30 na hapo ma 30 sasa ukitoka ukiwa ma 60 something, hiyo ni hasara mazee.
Yeah, ni hasara, si worth it. Like anything ile unaweza nini. But hizi ngori ni vile kwa tunasema unaweza jipata kwa ngori ile huku jitafutia. So vile kwa tunasema like umesaidia mtu na stories za bag, umenini, umestrike conversation na mtu kwa plane, ukaamua hapo kuitana brother sister, alafu jo unajipata jo uko jela.
Lakini in actual sense Kenya nini hiyo part ya kama umefungwa ati 30 years it ina apply 15.
Yeah, so I think
Does it really apply in Kenya kweli? Si ukifungwa 30 ni 30.
kuna mtu alitu explain hiyo kitu, ilikuwa nani? Alikuwa anasema kuna certain sentences zilo happen hivyo au chagua nini ni count usiku na mchana, but it's not all sentences.
Unahesabu usiku na mchana.
And if they start counting after a certain period, but it's not all sentences. I think ya murder would be 30 ina nini, itakuwa 30 years hivyo.
So kama ingekuwa ni 30 alafu hata sub 15 ina make sense, lakini kama bado ata sub 230 na tayari kwa ma 30, ah, hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori.
Wacha sub 30. Wacha sub 30. Kuna mwenye alimada sasa si hata sub chochote ya alishaenda.
Yeah.
Ya sub tu 30 bana, hata kama ni 40. Ya sub tu. As long as court ili prove, as long as court ili prove mimi sina shida.
Alafu
Wacha sub hata kama ni 40 50. Sawa.
yeah, kama court iliprove, unajua kitu moja vile mi uiangaliaga ni kama umse anaweza fanyia dem anajua hivyo, sisi kama strangers, we try kumagine ungekuwa ka witness hapo by mistake, wajana kumaliza tu roho safi hivyo, cold hivyo, because the first one is hard, the second one
Yeah, kabisa.
The worst thing na huyu mzee mazee alikuwa anataka kuframe mzee mwingine kwa hiyo kesi. Hiyo sasa ina make it worse.
Yeah. So umetokea hapo jo,
Ndio inakuwa worse kwa sababu mzee mwingine sasa angekuwa prison saa hii.
ingekuwa nini. Alafu Brighton anasema hiyo story ya 30 years haijakuwa approved yet. CJ was pushing for it last year, so that's not approved. Yes, okay. Oh, nini Ann Maina anasema ni yule karau fulani ule interview. Yes, ni ile time alikuwa Shakur. Shakur ndiye alituambia si kila mtu go through that.
Oh, Shakur.
So kwa madem so far ni Ann, Lois na Tila Wanjiru. Tila alikuwa amepotea, eh? Si ndio?
Yeah, Tila amepotea.
Tila umepotea jo. Ujerumani inakupelekaje jo? Yeah? Tila, yeah. Alafu nini? Evans, ukitaka kuargue jo, argue tu na mimi hapa jo.
Niaje niaje?
Nikiwa mtaani na kuaga grumpy mbaya. Sitakai kuargue nasi. Najua iko nini is meant for arguing jo. Normal life is meant for enjoying. Sawa, Evans, join.
Mko fiti lakini?
So tuko poa, tuko poa.
Tuko poa. Evans tuko poa.
Saa kuna hii story pia nimecheki ya Academ kanaitwa Kemunto. Sijui kama mmebonga bonga hiyo.
Yeah, tuko tumeimention, but anapost ma stories za watu wengine.
Yeah, tulipitia.
Watu wanamtumia stories, eh?
Hizo ma confessions vile wasee wana spread ukedi.
Wanapatiana ugonjwa. Yes, ndio tulibonga juu yake tukasema vile au mademu wanafaa kuwa educated wajue yo they're just giving whatever to like probability ya chali kuishika without any wounds and any whatever ni lower than them. So atalala na machali wa 10 apatie maybe mmoja akiwa lucky. Otherwise those 10 can come out unscathed. So it's a very stupid thing to do kwa huyo dem.
Na pia akimeza dawa inapunguza nini zake, si ndio?
Au madem. Yeah.
So anafaa tu kujua like hapo ana
Aseme tu hakuwapea ukedi, aliwapea tu roho safi.
aliwapatia tu roho safi, yeah. Like unajua hii kitu waga ni Russian roulette. Niko sure kuna msee yuko nini inaitwa, yuko HIV negative, eh? Na shadows na mtu yuko positive and they never came out with it, especially for men. So it's just yeah.
Yeah. Mi najua msee alikuwa ina healthy, raw nini, raw intercourse.
Yeah.
Wakaenda hiyo time ya kufika kutestiwa, wakajipata hawa yeye ako sawa.
Oh. Alafu nini cheki, kuna nani Joseph Kamonjo anasema mwafuku pia majuu wasee hukuibia documents, important documents kama passport, or host anakufichia documents zikipitia kwa mailbox yake. Yenye uchawi jo, uchawi jo ni real jo, like tunakuwaga na chafu like unashindwa,
Yeah, ni self aliibiwa vitu zake
yeah, like wow.
Mazee, mimi walichukua mazee tangu hiyo day nakuanga na phobia.
Ujerumani.
Unaona nikienda Kenya, hata kuna time nikienda Kenya hadi
Na ni Mkenya.
Yeah.
nikifika si niko na phobia za document, like mimi ficha, hata nikasikia mtu anakuja kwa ile keja niko na ficha. So kuna time nimeficha hadi nikasahau penye mimi mwenyewe nimeweka, like nilijifichia mpaka nikaipoteza. But nilikuja
Yeah.
kuna time nimeficha mpaka ndege ikaniacha juu nilita bana, yani ilikuwa kwa keja, so nilikuwa nimeficha nikasahau penye niliweka.
Hiyo ni self destruction.
So nikaenda kwa embassy nikaanza application nyingine nini nini.
Yeah.
So ile time natafuta nguo ya kuvaa, siku naenda interview nikapata kumbe niliweka katikati ya manguo yenye nilikuwa nimeficha hapo. Unaona venye like mi kutoka hiyo day na niliambiwa ende Kajitombe juu hata kitu ya kwanza walikuwa wanani frustrate, like haikuwa ati ni easy.
So bado kaishia interview. Yeah.
Embassy ya hiyo time nilikuwa mimi nilikuwa na pepa za Sweden na pia za Norway. So hiyo time nilikuwa naenda kwa embassy ya Sweden. So walikuwa washani frustrate, hata kupata interview ilikuwa ni ngori, mambo mingi.
Yeah.
So ilikuwa ile wanataka walambe rasa ndio upate nini. So niliwalamba nikapata, but sasa napata documents. Nikaambia kwa roho yangu nikajiambia sasa wataenda Kajitombe. Sasa niko nayo hata siwahitaji. So sikuwa endaga hata.
Yeah.
So unaona mi tangu hiyo siku imenifanya na kwa na phobia na documents mbaya. Watu wachezi huku nje. But unashindwa hata kuchukua passport ya mtu.
Kikulacho kilikuwa nguoni mwako.
Huwezi chemsha passport ukunywe, huwezi hata kama ni kuuza ama uchemshe, like iwezi kusaidia in short. Like huwezi itumia, huwezi import, huwezi hata travel nao mahali. So sielewi kwa nini mtu aibe juu haikusaidii.
Watu waga tu hivyo. I think inafaa kufika level ile tu unashindwa kunaendaje, cause kuna zile story mi nikigrow up kama mtoi, like a lot of the stories that I used to like katikati ya even Buddha na masista zae na mabrother zake, it used to be ugly, unajua, like there was no trust, and alafu mostly they would blame the wives. Itakuwa wife wa huyu anakuaga hivi, wife wa huyu anakuaga hivi, but then you come and look like your siblings, like why is there no certain level of 1 2 3?
Yeah. So,
Na take it. So na understand kwa nini, like nikisikia hizo story na understand kwa nini now it reaches a level where I don't want a meal from you unless we are all eating from the same plate. Staki hiyo story ati huyu ni mgeni, huyu ni nani. Najua you can never trust people. Alafu sasa documents zako lazima ukuwe careful. Alafu I also understand kwa nini wasoishia majuu bila kuambia mtu. Like msee anaishia alafu iko like, alafu unajua kwanza fala wa ocha, unajua nini, yani by fala wa ocha mtu asijam na mimi asema watu wa ocha kwage mafala. But nasema like ule msee yuko wa kijiji kabisa, si ndio? Let me say msee uneducated, that is, eh?
Fala fulani wa ocha.
Yeah, as in uneducated, not ocha, but an illiterate person. Unajua unaweza wadanganya hivyo like, mimi hiyo siku nilienda tu kwa airport nikaambiwa ingia, watu wanaenda America, nikaingia nikakuja. Hautamwambia there is that process of going through this and this and this, because you have people who are ready, like afadhali nyi wote mkufe na poverty instead of one of you to help out.
Yeah.
Because kuna hiyo shit ya nini ya Jay-Z na kuagaje, mi hujipata nikiquote Jay, ile story ati how can I help others if I'm also poor. Unajua it's a very powerful statement. Like lazima mtu mmoja make it niweze kusaidia watu wengine, unajua.
Yeah.
But sasa si tuko na ile mentality afadhali sisi wote tulale njaa than mmoja wetu apenye atuache. Inaitwa ni crabs in a barrel.
mentality, but pia swali inakuanga, why should crabs be in a barrel? Najua. Then kuna nani? Kuna
Mwaf,
Mwafa, alafu ile story ya Willy Paul ilikuwa ni kiki ama story?
nani tena? Yeah.
Unajua hata mimi sifuatiliagi mambo zao. Vitu hata huwezi jua kama ni kweli alikuwa ameshikwa mara hiyo story ya Diana mara hata
Alikuwa ameshikwa. Ni ile kesi yake na Diana,
yeah.
ile nini? Ile kesi yake na Diana inaendelea.
Oh, hiyo mambo ya ati cyberbullying.
Oh, ni
Mwaf,
Oh, so
Cyber?
Mwaf, oh,
kumbe cyberbullying ni crime kubwa Kenya saa hii.
Yeah.
Yeah.
So nini?
Mwaf.
Yes.
Umekulia research, kuna story fulani nilikuwa naona kwa news hapa about ni wa Mexican kuweka unga kwa ni kudunga unga kwa avocado, kwa mbegu ya avocado. Sijui kama umeona hiyo.
Inakuwaga like akina nani na hizi vitu zimekuwa hata since siku za kina Escobar, like wase waga wajanja, wase
Jamaa anachomwa.
like Latin America people ikikam to kupush hiyo product au ifanya, yeah, au ifanyaga in ways that they always come up with ways to do it.
Distribution.
I think ni ile design like umeamua tu poverty has to go by all means necessary.
Yeah.
Alafu
Kwanza
Thug rock.
pia yeah,
ikifika hapo kwa distribution. Because you can be in possession but with intention to distribute.
with intention to distribute. Alafu kuna kitu moja nishaisikia, I don't know how true this is, but vile kuna kuwaga na different cultural beliefs, eh?
Yeah.
Ati kuna kuwaga na a belief in Latin America. One of the reasons why ni kusell drugs in those countries is easy because a lot of them believe that one day as a king is better than 100 years as a slave. Unajua? So with that in
No, okay.
Oh,
mind, atambua like tukiuza hizi vitu tutakuwa rich. So hata kama uta dedication leza kudu kila kitu leo nataka kudu leo.
ukuwe rich.
Wacheki, yeah. So that's why like unaonaga usha notice hiyo level ya say waga like they just do it and they do it. Hata nini happen, the next generation comes and does the same thing. So nishaisikiaga hiyo, I don't know how true that is, but nasikia kuna kuwaga na hiyo principle.
Alafu mwafa jamaa mimi unajua hapa Texas wamejaa. Kuna wakati nimepiga nao job. We, ishafika mahali mmechoka, huu unajua ni matime ya kwenda job, hao ni kama wameanza sasa. Ai, waya, alafu ni ukiona pata ni hata kutengeneza mabarabara hao ndo wamechukua makampani zao.
Yeah, sini thug rock jo.
So unapata jamaa asubuhi anaingia kwa gas station amechukua ni zake kinywaji yake napiga job. So kuna zile kazi zenye hao wenyewe wamechukua tu, hauwezi ukapata mtu mweusi akifanya. Ni hao wenyewe tu wanaitana.
Yeah.
Alafu wakugonga kwa barabara napatango wengi hawana madocuments. Jamaa kugonga na kugonga na anaondokea. Wewe unabaki hapo peke yako.
Oh.
Yeah. Ama ukimshika anajifanya hajui English kabisa.
Watu ni nini? But
No English.
Anaanza kuongea Kispanish.
No English,
No English, no
yeah.
my friend.
English.
No English.
Spanyol, Spanyol. Jamaa analenga.
I don't know. Not me.
Ukimwambia unaita no,
Inakuwaga no habla.
No hamble English.
no me, no me, no, no English.
Yeah.
Espanyol.
No habla ingles. Ama hiyo inakuwaga gani?
No habla English.
Yeah, inaitwa nani jo? Onsando ni aje, ni aje. Alafu Atticus now alikuwa anasema crabs in a bucket. Yes. Ni crabs in a bucket. Pia nishaisikia watu wakisema crabs in a barrel. Imebidi ni Google nikapata they are both right, eh? Alafu nani? Kuna msee alikuwa ameuliza juu ya KRA. KRA drops 3 recruits after pregnancy and HIV tests. What the hell? Like what does
Yeah.
What does your health status need to
me, yeah, like hii ni ujinga ingine, because pregnancy
ina involve nini na taxes na revenue collection?
madem lazima, like saizi Japan is literally begging women to give birth, eh? So hawezi anzisha hii ujinga ati kwanza kuambia mademu akishika ball, like you need a population for you to be able to, unajua hivyo, like bila population, so hiyo ni ujinga.
Yeah.
Alafu HIV test, kwani mtu anaenda ku collect taxes?
Na hey, kwani HIV ni crime?
Si unaona shida, unaenda ku collect taxes ama unaenda kudinyana huko nje? Hapo sijui.
Walikuwa
I think it's bullshit, eh.
wanasema the reason why they were walikuwa na exclude the HIV and hao madem wako na ball is because they have to undergo a military exercise. So apparently dem ako na ball ama ako na basically tu mjamzito haezi Haezi undergo hiyo ball itatoka. And pia for the guys, mtu mwenye ako na HIV hafai kufanya job ngumu ngumu ni nini. So that was their explanation. Okay,
Hiyo ni
Hiyo ni
it
upumbavu.
KRA.
'Cause HIV na AIDS are very different.
yes,
If kama msee anachukua drugs zake ana keep ile viral load chini, they should be able to do anything. At least that's what I think.
Mwafu, unajua huko ndo nilianzia career yangu, by the way.
Wapi?
HIV and AIDS, nilianza PSI. Unakumbuka PSI? I don't know if you guys there was a
Yeah, PSI naikumbuka.
Population Service
yeah,
Yeah.
Investment.
I was yeah, mi nakumbuka kutoka 2000 bana, the first VCTs in the country ni, I mean, after all that effort really unaweza rudi tena as a government.
Si PSI ndio ilikuwa watu wa trust, eh? Yeah.
You say that these guys are now not they can't perform duties like other people
Hiyo ni upuzi.
when that's what you've been preaching all along.
Hiyo
Yeah.
ya pregnancy wanaweza justify, but hii ingine alafu why does kuna msee pia ameuliza kwa nini KRA wana need military training?
Yeah.
Kwani wana plan kutuambia umelipa ushuru alafu napigwa ngumi ama?
Are you going to ambush?
Mwaf, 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 najua kwa nini.
You guys an ambush you. Huh?
Nikwambie.
Yeah.
Kwa sababu walienda kwa kina Ian huko bana kwenda kuexplainia watu wa avocado wakajam. Sasa wanahitaji hiyo training kidogo wakienda ground. Watu wa avocado walileta shida karibu wapige. So wanaona
but it's how
Alafu nini kuna Koech.
wanahitaji hiyo training.
Se kuna Koech na hii nani nafikiri Mike wewe ndio unaweza answer Koech.
but
Koech anasema msee wa HIV ataezana na military training. I don't think so. So I think uko na more information. Does HIV affect physical activity?
If it does, then I mean, at any point when your body or physical functions are compromised, it doesn't matter what you're suffering from. If you're compromised, you're compromised. Yeah. So if you have the proper care, I mean, Magic Johnson aliendelea kucheza, and we know right now, trust me, a good population in Kenya right now performing different tasks in the government, in sports.
Yes, ndio nasema.
Yeah, a good number of them are positive, but just because you don't know their names. So really, I don't know. I don't see how you can justify that being positive is a hindrance to your ability to perform your physical task. Yeah.
Yeah, ama unaogopa nini msawa HIV atakuwa anakuambia umelipa ushuru alafu anajikata iko nyonya damu.
I know.
I don't know.
Mwaf, Mwaf,
But I know someone
Actually,
Mwaf,
who's positive mwenye anachapa cardio, you guy, like nonsense.
Yeah, si nakwambia ni upuzi.
Yeah.
Yeah, ni
Mwaf.
I don't think ni whatever.
upuzi.
Yeah.
I also heard
Imagine kwenda kwa village kudi kuhesabu kuku za watu na una training alafu kiumano utafanya nini?
Yeah. Oh, I think the main thing wanafaa kujua tu ni kama unaweza hepa.
Yeah.
Yeah, kama unaweza hepa, like I think ni cardio.
Hapo kwa physical.
Cardio ndio inafaa kuwa like je kakinuka. Alafu sasa
Wanafaa kutrain jogging.
Evacuation.
Yeah.
Mwaf
So training inatokea.
Seti kuhepa for a long distance.
mwaf tukianza nini bana?
but I think there was a bill that was tabled about kwa parliament that
Tukianza,
Yeah.
if unataka kujoin any government job, you must pass through NYS.
yeah,
I think there was something like that.
Oh, okay.
back in the day, back in the day in the 80s.
Hata lately, hata juzi juzi, I think I heard
Oh,
Kuria ndiye alikuwa na suggest.
something.
Moses Kuria ndiye alikuwa na suggest.
Mm.
Alafu nishawambia gajo nini inaitwa NYS ilikuja courtesy of Starehe Boys, unajuaga hivyo?
Mm.
Yeah, jo ilikuwa Griffin. Griffin ndiye aletaga hiyo utiaji jo. Yeah, stories za NYS. So poleni, you have to take one for the team. Ilikuwa nini? But ni time yetu ya kuishia Kajitombe. Saizi imefika saa 8 na nini.
okay.
Asanteni sana for company yenyu. Mr. Mike, asante sana for kuambia Ian kuwa anawezaenda kuwe checked Kaswende, NHIF will cover it, si ndio Ian?
Yeah.
Ama ni Kisonono.
Thanks, man.
Kisonono.
Yeah, ni kisa.
Yeah,
Bilharzia.
Yeah, so ni time ama Court papia shatu hepa na Bilharzia jo.
nashukuru.
So tumeenjoy company yenyu. So kama kawaida vile susemaga jo, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yes.
Thank you guys.
Tukimalizia hii ni live 91, eh?
95 live.
90, yeah.
Yeah.
Yeah, tukimalizia tukisema iko nini.
Ekanene.
Iko nini?
Iko nini?
Kwa nini?
Hey, yeah, ni flash.
Yeah.